Mwakilembe.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Ndiyo Mwakilembe, nakupata vizuri sana.
na niambie maendeleo yako, unaendeleaje?
Huku tuko vizuri, tuko vizuri.
Sawa sawa, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka kuyaangalia hapa kidogo, tuone
Ndiyo.
mambo haya kuwa yanakaaje kaaje, kwa sababu mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine kwa sasa ndio umeshika vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari duniani.
Ni kweli, ni kweli,
Ya, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho tumeambiwa kuwa ni Umoja wa Ulaya nafikiri wa kuwa walikataa kumpa pesa Zelensky wakisema kuwa hizi zitaenda kupotea tu.
ni kweli Mwakilembe,
Sasa imekuwaje kuwaje wakati mwanzo ndo walikuwa washirika wake wakimsapoti kwa kila hatua, akiomba fedha wanampa, akiomba silaha wanampelekea. Imekuwaje kuwaje leo hii hao hao tena wamegeuka tena kusema kuwa hapana, hizi fedha zitapotea?
ni kweli.
Je, mwanzo walikuwa wanadhani kuwa jamaa atashinda vita au ilikuwaje kuwaje?
Ni kweli Mwakilembe, lakini kuna msemo mmoja unasema, Waswahili wanasema kwamba wanasema basi mbwa akishamaliza mavuno hana thamani tena.
Mhm. Mawindo.
Mawindo, mbwa akimaliza mawindo yake hana thamani tena.
Mm. Tena.
Sasa ukiangalia hawa Marekani siku zote na washirika wake huwa hawawezi kusapoti vita miaka yote, hawawezi kusapoti vita kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa ni kwamba msaada wanaompatia nani ndugu yetu Zelensky sio msaada ambao atapewa milele ama msaada ambao atapewa kila siku. Hapana, sio kweli, kwa sababu ukiangalia hata pale Afghanistan pale serikali ya Afghanistan ilitoa msaada kwa muda mrefu sana, lakini baadaye wakasema hapana, wakaondoa majeshi yao.
Mhm.
Utakumbuka pia upande wa Iraki pia vile vile walitoa msaada pale ya muda mrefu sana, lakini baadaye walivyokamilisha malengo yao wakaondoka, wakasema muda umeshaisha. Utakumbuka pia katika maeneo tofauti tofauti. Kwa msaada wa Marekani wa Umoja wa Ulaya ni msaada tu wa msimu, ni msaada, sio msaada wa muda mrefu, ni msaada tu wa msimu. Sasa ukiangalia pia na malengo pia, kwa sababu inavyoonekana wazi kwamba pesa zinazopelekwa huko nchini Ukraine hazijulikani hasa zinaenda kufanyia kazi gani, haijulikani hasa hizo pesa zinayomfikia nani, mlengo na mhusika mkuu ni nani.
Mhm.
Sababu kumbuka Mwakilembe, ni pesa nyingi sana ambazo anapewa Volodymyr Zelensky kutoka Umoja wa Kimataifa, kutoka Umoja wa Ulaya na kutoka huko nchini Marekani. Anapewa misaada yote, anapewa msaada wa hali na mali, lakini mwisho wa siku hizi pesa zinakwenda wapi? Na hizi pesa Mwakilembe zinasaidia nini? Kwa sababu ukiangalia moja kwa moja ni kwamba wameona ni hasara kuendelea kuisapoti ama kuifadhili Ukraine, kwa sababu hakuna kinachoonekana kama kinafanyika pale.
Mhm.
Sababu ukiangalia pale Mwakilembe ni wazi kwamba kama nilivyosema, na watu wajue kwamba asilimia karibia 30 ya eneo la Ukraine lote mpaka hivi ninavyoongea na wewe limeshachukuliwa na Urusi.
Mm. Mhm. Ndio.
Eneo ambalo limechukuliwa na Urusi ni zaidi ya eneo, ni zaidi ya ukubwa wa nchi ya Austria, ni zaidi ya ukubwa wa nchi ya Burundi, ni zaidi ya ukubwa wa nchi ya Rwanda, ni zaidi ya ukubwa wa mataifa mengi sana barani Afrika. Kwa maana yake Urusi amechukua maeneo mengi, na kitu ambacho ni pigo kubwa, na sio tu pigo kubwa, ni aibu pia, lakini pia sio tu ni aibu, pia ni fedheha, kwa sababu inaonekana wazi kwamba Zelensky ameshafeli, Zelensky amekwama.
Mm.
Lakini pia Mwakilembe, kwa nini basi wamesitisha? Kwa nini basi wamesema kwamba misaada sasa hivi itakuwa inaenda kwa hatua kwa hatua baada ya uchambuzi na uchunguzi yakinifu kufanyika, ndo Zelensky apewe hizo pesa, kwa sababu pesa ambazo Zelensky amepewa mpaka sasa ni nyingi sana kwa kweli, ni nyingi mno, na amepewa ndani ya miezi 5 tu, kapewa pesa nyingi sana. Utakumbukwa bunge la Marekani Mwakilembe liliidhinisha mkopo wa dola za Kimarekani bilioni karibia 40.
Mm.
Ni hela nyingi sana, bilioni 40. Nakumbuka pia wiki chache zilizopita Marekani ametoa jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.8. Na utakumbuka pia Marekani huyo ametoa silaha zenye thamani ya dola za Kimarekani karibia bilioni 300 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia hizi pesa zinaenda wapi?
Kwa hiyo maana ni kwamba wamegundua kwamba Zelensky hatakuwa na uwezo tena, wa kurudisha hizo hela milele. Wameangalia vizuri Ukraine kwa hali ya jinsi ilivyo sasa hivi, uchumi umeshuka kwa asilimia karibia 55, hali ni mbaya, nchi haina hela. Na ukiangalia Mwakilembe, ifahamu tu kwamba na wana IBM Channel wajue kwamba Ukraine peke yake kila mwezi, changanya na mambo yote, kila mwezi Ukraine peke anatumia dola za Kimarekani karibia bilioni 5, bilioni 5 mpaka bilioni 7 anatumia Ukraine peke yake, changanya vitu na huduma zingine.
Mm.
Ni pesa nyingi sana Mwakilembe, ni pesa nyingi sana ambazo Marekani na washirika wake hawakuwahi kuisaidia nchi yoyote.
Mm.
Mwakilembe utakumbuka pia, kumbuka baada ya vita vya pili vya dunia kuisha mwaka 1945, Umoja wa Ulaya ulikuwa katika umaskini mkubwa. Umoja wa Ulaya ulikuwa umepoteza watu wengi sana, hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya, uhaba wa chakula, mfumuko wa bei mwaka 1940 na ngapi? 45 mpaka mwaka 1950 mpaka miaka ya 60. Marekani alitoa pesa dola za Kimarekani bilioni 16 kwa ajili ya kuisaidia Umoja wa Ulaya ujikwamue kiuchumi. Lakini sasa hivi tunapoongea wewe na Mwakilembe, ametoa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 200 combine pamoja na thamani ya silaha mpaka bilioni 300.
Mhm.
Tumeelewa Mwakilembe? Sasa Zelensky atatoa wapi hela za kulipa madeni?
Mhm.
Atauza nini kulipa madeni? Kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, maeneo muhimu yote yale, ukiangalia ile bandari yake ambayo anaitumia 70% ya uchumi wa Ukraine unategemea bandari ya Odessa huko Mariupol.
Mhm. Mhm.
Haya, mpaka sasa hivi ile bandari iko chini ya vikosi vya Urusi, iko chini ya Urusi. Sasa atafanyia wapi biashara zake? Kwa hiyo kwamba wazi kwamba wameangalia na huyu jamaa atakuja kushindwa kulipa hizo pesa. Maana ni kwamba Mwakilembe na wana IBM wote wafahamu kwamba mahesabu yameshapewa kwamba Zelensky ili alipe hilo deni, ili alipe hizo pesa, maana ni kwamba Zelensky itamchukua miaka zaidi ya 50 mpaka miaka 100 na wakati mwingine mpaka karne mbili kulipa hayo madeni.
Mm. Mhm.
Zelensky, mbona maisha Mwakilembe, angalia kinachotokea kule nchini Sri Lanka.
Mm.
Angalia kinachotokea nchini Sri Lanka, ni aibu, ni mateso, ni fedheha katika ulimwengu wa sasa. Serikali inashindwa kulipa madeni yake, serikali imekwama, serikali imefilisika. Sri Lanka hawana hamu, Sri Lanka hawana hamu tena, wanadaiwa dola za Kimarekani bilioni 58, bilioni 51 wanadaiwa bilioni 51 dola za Kimarekani.
Mm.
Ni pesa nyingi sana Mwakilembe, sio mchezo.
Mhm.
Huwezi kurudisha leo wala kesho, hata mfanyeje, itachukua vizazi na vizazi. Sasa wamemwambia Benki ya Dunia imemwambia na IMF wamemwambia hivi, bwana nyie Sri Lanka ifikapo mwaka 2027, mwanzoni mwa 2027 muwe mmelipa tayari dola za Kimarekani bilioni 27.
Mm.
Wanatolea wapi na nchi imefilisika?
Mhm.
Wakaibe wanatolea wapi nchi imefilisika? Na ndio maana wanasema hivi, kwa sababu mwingine ni kwamba vitu vya Ikulu na serikali ipo, ni serikali ambayo tunataka it's a failed state, ni serikali iliyofeli, ni serikali iliyoshindwa, ni serikali iliyochoka kwa sababu imefilisika. Sasa Ukraine anaelekea huko, naye anaelekea huko huko, anaelekea kufeli, anaelekea kufilisika, anaelekea kuchoka kabisa.
Mm.
Na Mwakilembe, niseme wazi kwamba kama nilivyokuwa naongea jana ya kwamba vita tutatoa kumbusho na IBM wote na wafuasi wengine wote wanaotusikiliza ya kwamba vita ni uchumi.
Mhm. Ndio.
Vita ni uchumi Mwakilembe. Bila uchumi hauwezi pigana vita, utapigwa kama mboko, utapigwa kama manyang'ao wanavyopigwa sasa hivi kule.
Mm.
Sababu vita ni uchumi. Unaingiaje vitani kama huna uchumi mzuri?
Mhm.
Achana na jeshi, vita ni uchumi. Ndio maana nchi zingine, ndio maana Zelensky yeye mwenyewe alikuwa na uchumi ambao anaweza kapigana kwa muda wa miezi, kwa muda wa wiki tatu tu. Manake uchumi wa Zelensky uliishia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu akaanza, oh jamani, naombeni misaada, tunakufa huku, wiki ya tatu ameanza kulialia. Sasa jiulize sasa, kama uchumi wa Ukraine ni uchumi ambao uliwezesha Ukraine kupigana kwa muda wa wiki tatu peke yake, sasa hivi hali ikoje?
Mm.
Hali ni mbaya. Atakimbilia wapi? Sasa kama hauna uchumi wa kutosha, kama hauna uchumi wa kutosha kama taifa, usiingie vitani, usiingie vitani.
Mhm.
Na viongozi wetu watu wao wanatusikiliza pia kwamba kama nchi haijawekeza vizuri, kama ina uchumi wa kwenye magazeti, uchumi wa Google, uchumi wa kwenye makaratasi, uchumi wa YouTube, uchumi huu ambao tunaongea ongea, nchi imekuwa kiuchumi.
Mm.
Kama huna uchumi wa kutosha, usitegemee kushinda vita vyovyote vile, utapigwa kama mbwa koko. Kwa hiyo kinachogharimu ile nchi ya Ukraine haina uchumi mzuri. Na Mwakilembe nisema ya kwamba kulingana na bajeti ya Urusi ya taarifa za mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 ni kwamba Urusi ndo taifa pekee duniani ambalo limewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye masuala zima la ulinzi na usalama.
Mm.
Na hivi ninavyoongea Mwakilembe, na ninavyoongea sasa hivi, ninavyoongea hivi na wewe, ni kwamba Vladimir Putin yule mwamba mwenyewe, mwasisi wa zamani, kiongozi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki, mwamba huyo ambaye amezaliwa mwaka 1952, ana vita, anafahamu siasa za vita, anafahamu namna gani ya kumpiga adui, anafahamu timing kwa msingi ni muda, anajua.
Mm.
Kwa hivi ninavyoongea, amesema wanajeshi wengine wanaandaliwa Mwakilembe, wanajeshi wengine wanaandaliwa, wanajeshi zaidi ya 250,000 wanaandaliwa tena kwenda kuongeza nguvu nchini Ukraine.
Mhm.
Sio kuongeza nguvu, kwenda kuongeza maeneo zaidi nchini Ukraine. Kuongeza maeneo zaidi. Au wenzetu huku wanapiga piga kelele huku wakina Joe Biden, sleeping, namtaja sleeping Biden. Sleeping Biden anapiga piga kelele, anambwela mbwela. Angalia huku hao wengine, Boris Johnson hana hamu tena.
Mm.
Boris Johnson hana hamu, hajitambui, anatapatapa, ameshajiuzuru sasa, tunasubiri tu atangaze rasmi aondoke madarakani. Angalia hivi tena hivi ninavyoongea na Mwakilembe, hivi ninavyoongea hivi, ni kwamba leo tarehe ngapi sijui Mwakilembe, tarehe ngapi leo ndugu yangu?
Mm. Leo tarehe 11
Tarehe 11 leo, siku ya juma ngapi? Jumatatu, si ndio?
Jumatatu, yes.
Huu ni mwezi wa ngapi Mwakilembe? Mwezi wa 7, si ndio?
Wa saba, eh.
Mwaka 2022, si ndio? Hivi ninavyoongea tayari Urusi amesitisha usambazaji wa gesi rasmi nchini Ujerumani.
Mhm. Mm.
Hivi ninavyoongea amesitisha usambazaji wa gesi nchini Ujerumani hivi ninavyo.
Mm. Mm.
Jiulize, ule bomba la mafuta linaloitwa Nord Stream kutoka Moscow mpaka Ujerumani, koki zimeshafungwa.
Mm.
Ndio mambo yale ya kusema kwamba ukimwaga mboga na mwaga nini?
Ugali.
Unamwaga ugali. Sasa Urusi amemwaga mboga, amemwaga ugali, akamwaga na maji ya kunawia mazima. Sasa jiulize kinachoendelea sasa hivi, maisha yatakuwaje Ulaya?
Mm, yatakuwa magumu sana.
Maisha yatakuwaje? Ndio nasema Zelensky kwa mwanzo Mwakilembe kwamba Vladimir Putin, na wafuasi watusikilize, Vladimir Putin sio nyang'au yule, hakuna ushoga kule, hakuna mambo ya jinsia moja kule, hakuna ndoa za jinsia moja kule, hakuna mambo ya lesbian kule, hakuna bisexual kule, hakuna homosexual kule, hakuna transgender kule.
Mm. Mm.
Kule ni watu. Vladimir Putin ni mtu wa Mungu tu, ni mtu ambaye unaambiwa kila siku ya Mungu lazima aende kanisani, lazima aende.
Mm. Mhm.
Kuna kamanda mmoja alikufa juzi kati hapo, uliona alienda kanisani kabisa.
Eh, ndio.
Ni mtu ambaye wa Mungu, ni mtu ambaye anaendesha nchi kimungu. Kwa sababu Mwakilembe fanyia kwamba ni tu kwamba sema serikali hainaga dini, serikali tunajidanganya.
Mm. Mm.
Serikali inatakiwa iwe na dini na viongozi wote wanatakiwa wawe ni watiifu, waongoze nchi misingi pia ya kidini vile vile.
Mhm. Mhm.
Sasa unasema inakuwaje kama ana dini mbona anaua? Hapana, hapana, lazima ujihadi siku zote, lakini hauwezi
Hata kwenye Biblia kwenyewe ukiangalia, kwani Mungu si alikuwa anawatuma wafalme hao wakina Daudi wakina nani, anawatuma anaambia nendeni mkaue.
ndio
Mfano mmoja mkuu wangu ni mfalme Sauli ndani ya Biblia alitumwa kwenye mji fulani akaambiwa na Mungu, nenda ukaue watu wote.
ndio ndio
Sauli akaenda kule akamuona mfalme hakumuua, akaona wasichana warembo hakuwaua, akaona ng'ombe wazuri hakuwaua.
ndio ndio
Mungu alikasirika, kwa nini haujaua wakati nimesema nenda kaue wote? Kwa swala la kusema kwa nini anaua, Mungu mwenyewe alikuwa anawatuma hao wafalme zamani, anawaambia nendeni mkawaue.
ndio
Na huyu bwana Sauli aliporudi huku Israeli, alipofika hapo Nabii Samuel anamwambia mbona umeua wote?
ndio
Mbona anasikia kama sauti za vilio vya ng'ombe masikioni na nini? Akasema nimemwacha mfalme.
ndio
Nabii mwenyewe ndo alichukua upanga akaenda imagine nabii wa Mungu amechukua upanga akaenda akamuua yule mfalme.
ndio.
Kwa swala la ehe,
Lakini pia asante Mwakilembe kwa ufafanuzi mzuri. Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, asante sana.
ndio.
Sasa lakini pia Mwakilembe tuseme wazi kwamba sio kwamba anawaua, sio kwamba anawaua, hapana, anatetea kile kilicho chake, anatoa mwiba ubavuni mwake.
Eh, ehe, mm, ehe, kwake, eh,
Kwa sababu wale wamekuwa ni maadui, wamekuwa ni majirani ambao sio majirani wema.
Ndio.
Kumbuka Mwakilembe, tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2022 unaambiwa wamekufa zaidi ya Warusi, ya watu wanaoongea Kirusi zaidi ya 10,000.
Mhm. Mm. Mm.
Unaambiwa watu wanaoongea Kirusi wananyanyasika mno, hawapewi elimu, hawapewi huduma bora, hawapewi maji, hawapewi umeme, wanapigwa, wanafungwa, kesi nyingi.
Mhm. Mhm.
Umeona, wamekuwa ndio maana anasema kwamba anasema mmoja ya malengo makubwa ya operation hii ni mawili.
Mm. Mhm.
Ni mawili. Lengo la kwanza ni denazification.
Mm.
Denazification maana ni nini, Mwakilembe?
Mhm.
Ni kwenda kuwakamata wale watu wote, kwenda kuwashughulikia watu wote wenye roho za kinazi, wenye roho za Kihitler ambao wameua Warusi wengi sana.
Mm. Mhm.
Denazification. Na pia lakini ya pili kubwa kuliko ni wanasema ni demilitarization, ni kuidhoofisha ile nchi kijeshi, isiwe na nguvu, kwa sababu inatumia nguvu zake vibaya.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa siku zote taifa ambalo alisimama katika misingi yake, alisimama katika misingi ya kimungu, alisimama katika misingi ya haki, alisimama katika kuwalinda watu wake, katika kutenda, kuhakikisha kwamba kuna usawa katika jamii, taifa hilo mara nyingi, Mwakilembe, huwa linageuka kuwa kikundi cha manyang'au, kikundi cha wauni, kichaka cha maovu.
Mm.
Tumeona, Mwakilembe? Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba mnamo majira ya saa 7 leo mtambo wa kupeleka gesi nchini Ujerumani umekatwa rasmi.
Ndio. Mm. Mhm.
Tunasema wataisoma namba, lakini hizi namba wataisoma kwa Kirumi. Tumesema itakula kwao, lakini pia tusahau pia itakula na kwetu sisi pia vile vile, kwa sababu Wajerumani hawa si tumeamua kujiunganisha na manyang'au.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua Afrika kama tumejiunganisha na manyang'au, kwa wakifilisika wao tunafilisika na sisi huko.
Mm.
Wakikwama wao tunakwama na sisi huko, kwa sababu tumejiunganisha na manyang'au.
Mhm.
Sasa Vladimir Putin ni mzalendo wa kweli. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa uchache huo yangu tu ni hayo, labda kama kuna lingine hapo. Lakini pia wiki hii Mwakilembe, wiki hii kwa wana IBM Channel na wengine wote ni kwamba utafiti unaonyesha kwamba
Yeah. Mhm.
Marekani, Biden hakubaliki kwa 88%.
Mm.
Hakubaliki. Wanasema Wamarekani, huyu jamaa tulimchagua kwa bahati mbaya, we are in the wrong track, we are in the wrong track.
Mhm.
Tupo katika safari ambayo sio sahihi.
Mm.
Tupo katika basi ambalo hatujui linaelekea wapi. We are in the wrong track. Kwa hakubaliki kwa 88% hivi ninavyoongea na wewe. Na pia vile vile fahamu pia mtamu Mwakilembe, maandamano yameendelea kufanyika Ulaya kote, maandamano yameendelea kufanyika Ulaya kote wakipinga ugumu wa maisha.
Mm.
Unajua yule jamaa ni mastermind.
Mhm. Ndio.
Putin ni mastermind. Putin ni engineer. Yaani Putin ndo kiranja wa hii dunia.
Mm.
Yaani achana China. Achana, unakumbuka watu kwamba Putin ni dude
Mm.
likubwa, lakini China ni bwana. Sasa engineer wa hii dunia, usalama wa hii dunia uko chini ya Putin.
Ndio.
Na Mwakilembe, kumbuke wewe, kama Putin, kama Urusi inaingia vitani, dunia inateseka hivi. Je, angetangaza vita kamili? Angetangaza vita kamili, unafikiri tungekuwa wapi hivi tunavyoongea?
Hali ingekuwa mbaya zaidi.
Tungekuwa wapi? Na hivyo sio vita, hiyo ni operation. Ni pesa ya kawaida tu ya kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakitumika vibaya kutenda ushetani, kufanya ushetani. Kwa Mwakilembe ni kwamba kwa kifupi tu yangu ni hayo, lakini hapo baadaye basi tutaendelea na hapo tutakapoishia leo.
Mm. Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu.
Bwana Mwakilembe, nisema asante sana.
Asante.
Haya.
Haya.